Mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Eliud Ishengoma TV, tunakukaribisha sana tuende pamoja nami siku nyingine ambayo nakukaribisha sana katika kipindi cha leo ambacho nimeona tushirikishane kuhusu namna gani ya uzalishaji wa bidhaa na ni vipi unaweza ukapata faida kubwa. Na tunaangazia zaidi sana kuhusu maisha yetu ya Watanzania au Afrika kwamba lengo la kuzalisha ni kupata faida. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapokuwa unazalisha katika mji A, unapeka bidhaa yako katika mji B, lazima uangalie mfumo mzima wa usafirishaji. Tunaanza kumhusisha mwandishi mmoja ni maarufu kidogo, anaitwa Alfred Maximilian Weber au kwa jina maarufu anamuita Max Weber. Mwaka 1999 alikuja na theory yake inaitwa Industrial Location. Katika hii theory ilimpa umaarufu kwa sababu yeye alizungumzia eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uzalishaji. Na eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uzalishaji maana yake ni kwamba mji A ndo unakozalisha, mji B ndo kuna soko, na katikati kuna usafirishaji au mfumo mzima wa usafirishaji. Lengo la hii theory ni kwamba ni namna gani unaweza kupata au kugenerate income kwa kiasi kikubwa sana, na tunaangazia zaidi sana kuhusu maisha yetu ya Watanzania au Afrika kwamba lengo la kuzalisha ni kupata faida. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapokuwa unazalisha katika mji A, unapeka bidhaa yako katika mji B, lazima uangalie mfumo mzima wa usafirishaji. Na lengo la kuangalia mfumo mzima wa usafirishaji ni kuepukana na zile gharama za gharama ambazo haziepukiki, kwa mfano kama wapo watu kubeba mizigo au kutoka bondeni kwenda mlimani. Hilo ndio jambo ambalo nataka tuliangazie sana. Tukianza na pointi ya kwanza ni kwamba unazalisha sehemu ipi? Unazalisha sehemu ipi? Kwa mfano, kuna watu ambao wana biashara ya uzalishaji wa nyanya, kuna watu ambao wana biashara ya uzalishaji wa ndizi, biashara ya mpunga na bidhaa tofauti tofauti. Lengo kubwa la hii theory ni kwamba tunaangalia kama unazalisha hiyo bidhaa, je, unapeleka soko ipi? Kwa hiyo pointi ya pili tunaangalia sehemu ambako ile bidhaa yako unaipeleka au sehemu ambako kuna wateja ambao ndo wanunuzi wa hiyo bidhaa ambayo unaipeleka. Watu wengi wamefeli hapa kwa sababu wanakuta wanazalisha bidhaa zao mbali na soko lilipo. Kwa gharama za usafirishaji zinakuwa ni kubwa sana. Lakini isitoshe kuna watu wanakuta wanazalisha nyanya, vitunguu bondeni kwa sababu kuna mtiririko wa maji au ndo sehemu ambayo kuna udongo wenye rutuba. Lakini ukija kuangalia kwamba gharama wanazotumia kuzisafirisha mpaka wafike sokoni, wafike mjini, wanakuwa wametumia gharama nyingi sana. Na kwa mfano watu kama wa Mbeya au Bukoba wanaozalisha, okay, ili utoe mzigo wako Bukoba kuleta Dar es Salaam, lazima uangalie gharama za usafirishaji. Unaweza ukafanya hiyo rahisi sana kwamba utoe ndizi Bukoba uzipeleke Mwanza, gharama ya usafirishaji inakuwa ni kidogo sana, tofauti na yule ambaye anatoa ndizi Bukoba kuileta ndizi Dar es Salaam. Na lengo kubwa ni kupata faida. Kwa mfano mtu anazalisha nyanya bondeni, ukiangalia gharama kutoa mzigo bondeni, lazima utawaita watu ambao ni leba wakubebee mzigo waufikishe barabarani, tena utoe barabarani upandishe kwenye gari upeleke wapi? Upeleke sokoni. Kwa hiyo Max Weber alipokuwa anatuja na theory akatuambia kwamba inabidi tuangalie mahusiano mazuri, kwamba uangalie ukaribu, kwamba tunapoenda kuzalisha solution yake nini au utatuzi wake ni upi katika usafirishaji, ili tunapozalisha tuweze kufanyaje, tuweze kupata faida kubwa. Kwa wale ambao tuna mazumuni ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo au wakulima, na kwa sababu imekuwa changamoto sana kwa walio wengi au tulio wengi, tumeshindwa kufuatilia zaidi kuhusu gharama za usafirishaji. Kwa cha msingi au solution ambayo nimekuja nalo ni kwamba tunaomba tuwe makini sana katika kuhakikisha kwamba tunachagua uchaguzi wa eneo tunapozalisha. Kama wewe ni mkulima, kwa mfano unalima nyanya, unalima vitunguu, unalima bamia, wewe ni unalima mchicha, kwa wale watu wa tabaka la chini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapokuwa unazalisha katika mji A, unapeka bidhaa yako katika mji B, lazima uangalie mfumo mzima wa usafirishaji. Na lengo la kuangalia mfumo mzima wa usafirishaji ni kuepukana na zile gharama za gharama ambazo haziepukiki, kwa mfano kama wapo watu kubeba mizigo au kutoka bondeni kwenda mlimani. Hilo ndio jambo ambalo nataka tuliangazie sana. Na kwa wale wa saizi ya kati na wenyewe ambao wanasafirisha bidhaa zao kwenda nje ya nchi, lazima pia tuzingatie kwamba tunazalisha Tanzania, tunapeleka nje ya nchi. Je, gharama za usafirishaji pia ziko katika namna gani? Kwa sababu tunakopeleka kule ndio kuna wateja wetu. Kwa hiyo na lengo kubwa, kwa sababu tunalenga au tuna lengo letu kubwa ni kupata faida. Kwa hiyo nakushauri au nakuomba pia huo unakaa unapiga mahesabu, unaangalia gharama za uzalishaji na gharama ambazo unaenda kupata. Ili lengo kubwa ni tupate faida kubwa. Tunapozalisha tuweze kufanyaje? Tuweze kupata faida kubwa. Lengo lingine ni kwamba tuepukane na gharama za wale leba kubeba mizigo. Njia au tatuzi ambayo nimekuja nao katika kipindi chetu cha leo ni kwamba Tunaomba tuwe makini wakati wa uchaguzi wa eneo gani tunapeleka hiyo bidhaa yetu na gharama nzima za usafirishaji. Na kushukuru kwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usiache kusubscribe, usiache kushare wala kulike. Opportunity is Fortunity. Asanteni sana.